Kuwa kwa hiyo ofisi.
Na wadau mbalimbali na wa mashirika ya kijamii wamepiga kambi katika eneo la Marani, Kitutu Chache Kaskazini, kutoa mafunzo dhidi ya dhuluma za kijinsia ambazo zinaonekana kuongezeka eneo hilo. Mpango huo unalenga wanaume maeneo hayo ambao mara nyingi hudhulumiwa lakini hawapati haki kwa kusalia kimya wakihofia unyanyapaa. Shughuli hiyo iliyofanyika katika eneo la Nyaigwa pia inatoa mafunzo kwa kina mama kuhusu mbinu za kuepukana na dhuluma za kijinsia. Swala la pombe haramu vijijini na suluhu ya kinyumbani vimetajwa kuchangia pakubwa kuenea kwa visa hivyo.
Bono kwari kobatebia abanto aba. Toraborania abakungu morakiraki. Masacha mura.
So leo tumekuja tukiangalia what we call SGBV, sexual gender based violence, na imekuwa imekita mizizi sana because this is the place ambayo incest is in the highest. Na ukiangalia wengi hizi cases does not come out, huwa wanaficha kwa sababu ni kitu imefanyika katika familia, maybe the father in law ama mother in law ni mtu wa kanisa, hatutaki kuongea, na inafanya wale watoto haki yao inakiukwa. Mtoto anakosa kabisa, anaenda anajidharau, anafika mahali anaamua hata kujiua.
Ujumbe kwa wazazi ni kwamba kama watoto wamenajisiwa, wao wanaleta ripoti mapema na pia kuwapatishia nguo vile mtoto ako hivyo, ndio wanamchukua polisi na cases zinaanza mara hiyo hiyo.
We are trying our best, our level best, to make sure that men are included in these forums and that the action is taken upon any case that is reported against sexual violence or sexual assault.
Naye Spika wa Bunge la Siaya George Okode amempa hadi Ijumaa wiki hii naibu gavana wa kaunti.